Basi naomba ufungue Biblia yako
Let me ask you to open your Bible
katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu,
in the book of John, the Holy One.
ile sura ya 5.
Chapter 5 of the book of John,
Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 16.
from verse 1 up to verse 16.
Na kichwa cha somo
And the title of the message,
nikiita Yesu Kristo ni mtoa uzima.
Jesus Christ is the life giver.
Yesu Kristo ni mtoa uzima.
Jesus Christ is the life giver.
Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 16.
The book of John, chapter 5, from verse 1 up to 16.
Nitasoma katika jina la Yesu.
I will read in Jesus' name.
Biblia inasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopoza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu akamwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Tumesoma kitabu cha Yohana Mtakatifu,
We have read the book of John,
aliye mmoja kati ya wanafunzi wa Yesu,
one of the disciples of Jesus.
na ndiye aliyependwa sana na Yesu,
It's one of the disciples who were loved by Jesus.
na ndiye ambaye alidumu kwa muda mrefu baada ya Yesu kuondoka,
He dwelt for a long time when Jesus departed.
na ndiye ambaye alipewa mafunuo baada ya Yesu kuondoka, akaonyeshwa mambo yanayokuja, yaliyopo na yanayoendelea, akaonyeshwa.
And he was the one who was given the revelations of the things to come and the things to happen when Jesus left.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Na aliandika kitabu hiki
And he wrote this book
akiwa analenga kabisa kwamba
with an intention,
habari za Yesu ni amini na kweli,
intending about the gospel of Jesus Christ that is true and amen.
na alimfunua Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, kama Mungu mwenyewe.
And he revealed Jesus Christ as the Son of God and God himself.
Na kuna matukio mengi sana ambayo aliyaonyesha Yohana
And there are many things that John showed
kwa kumdhihirisha kwamba huyu Yesu ni nani.
to reveal Jesus. Who was Jesus?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Na mahali ambapo tumesoma
And to the area that we have read,
ni habari za mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa wa miaka 38,
it's about a person who was sick for 38 years,
ambaye alikuwa hawezi muda wa miaka 38.
who was unable for 38 years.
Na wacha habari hiyo, naona pia habari za huyu Yesu ambaye ni mtoa uzima.
But also I see the good news about the Jesus Christ, the life giver.
Biblia inasema baada ya hayo palikuwa na sikukuu.
But the Bible says after that there was a celebration, the big day.
Kwa kuna mengi ambayo yalitangulia baada ya hayo.
So there were many things which followed after that.
Ukirudi nyuma hapo kidogo utaona habari ya kuponywa kwa mtoto wa diwani,
When you go back a little, then you will find a certain person who was so ill.
ambaye diwani alimwendea Yesu kumwambia twende ukamponye mtoto wangu,
That guy went to the Jesus Christ and asked Jesus to go to heal his child
maana yupo katika hali ya kufa.
because he was in a situation of being died.
Yesu akamwambia tunakwenda.
Jesus said, I go with you.
Lakini akasema hebu ongea neno tu.
But he said,
Akasema wewe enenda zako, mtoto wako yu hai.
you just speak a word. You're not allowed to come. You just speak a word. And Jesus said, you go and your word will be healed.
Alipoenda, kabla ya kufika, wanakuja kumlaki watumwa wake,
Before he went, then the other people came to receive him.
wanamwambia mtoto yule yuko vizuri.
They told him, that guy, that your child now is okay.
Akauliza wakati gani amepata uzima?
Then that man asked at what time he received the healing.
Wakamwambia.
That is, they said.
Akakumbuka ni muda ule ambaye nilikutana na Yesu.
And he remembered it was the same time he met with Jesus.
Sasa inasema baada ya hayo
Then the Bible says after that, there was a celebration.
palikuwa na sikukuu, na Yesu akakwea kwenda kwenye sikukuu.
And Jesus went into that ceremony.
Anasema kwenye mlango wa kondoo palikuwa pana birika
The Bible says in the main gate, there was a jar.
liitwalo kwa Kiebrania Bethesda,
That is the name Bethesda in Hebrews,
nayo likiwa na matao matano.
which has 5 branches.
Lugha zetu za wakati ule ilikuwa natumia birika,
By that time, they was calling it a pool or a jar.
kwa leo tunaweza tukasema kisima.
But today we can call it a pool.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Pray the name of Jesus.
Na ilikuwa na matao matano.
It had 5 branches.
Kile kisima kilikuwa na mifereji mikubwa mitano inayoelekea kwenye kile kisima.
That pool or that well had 5 channels which draws in water.
Na Biblia inasema jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala mahali pale,
And the Bible says the sick people were sleeping around it.
viwete, vipofu na waliopooza,
The lame, the blind, and the sick man,
wakisubiri maji yachemke.
waiting for the water to bubble.
Kuna wakati ambapo malaika hushuka akayatibua yale maji.
There was a time when an angel was coming in to pray with the water.
Biblia inasema mtu wa kwanza kuingia katika yale maji
But the Bible says the first person who was able to get into water,
alikuwa anapona ugonjwa wote uliompata.
he was able to be healed every disease that he was sick.
Na watu kweli walipona,
And it is true that people received the healing.
na watu kweli walikuwa wazima.
It's true that people, they were healed.
Biblia inasema Yesu alipofika mahali pale
The Bible says when Jesus arrived at the place
na akawakuta kweli wapo wagonjwa wengi wamelala,
and he saw many sick people sleeping there.
Na nina uhakika kwamba wote waliinuka.
And I'm sure all of them, they stood.
Nina uhakika kwamba wote walisimama.
And I'm sure they stood up, all of them.
Maana Yesu anapoingia mahali, mambo yaliyoharibika yanakuwa sawa.
Because when Jesus gets to a place, the things which are not so good, they become good.
Mambo yaliyopinda yananyoka.
Things which are bending, they become straight.
Mahali popote ambapo Yesu Kristo yupo, mambo yanakuwa sawa katika jina la Yesu.
Where Jesus is, things become good in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Nasema Yesu alifika mahali pale
So Jesus get there.
na hali akijua ya kwamba yupo mtu ambaye ni mgonjwa kwa miaka mingi,
When he knew that there was a person who is very sick for a long time,
miaka 38.
38 years, Jesus knew.
Yesu alijua kwa sababu ni Mungu.
Jesus knew that because he is God.
Kwa sababu ni Mungu.
Because he is God.
Hatuoni kama aliulizia wale watu.
We don't see anywhere where he asked the people
Akauliza, kwani huyu ana miaka mingapi anaumwa?
to ask for how long this man.
Yesu hakuuliza hilo swali.
Jesus did not ask that question.
Alijua.
He knew.
Alijua kama anavyonijua mimi na anavyokujua wewe.
He knew. Like he knows me. And the way he knows you.
Hawezi akaja kuuliza habari zako kwangu.
He may not come to me to ask about you. No.
Anakujua na ananijua.
He knows you. And he knows me.
Kwa anakuja moja kwa moja kwako kukuhudumia, maana anakujua.
So he is coming straight to you to minister to you because he knows you.
Anakuja moja kwa moja kunitendea, maana ananijua.
He comes straight to you to do to you, for he knows you.
Yesu kafika pale akamkuta yule jamaa akiwa pale anaumwa.
When Jesus went there, he met with that person. When he was there seeking,
Akaenda moja kwa moja kwake akamuuliza, unataka kuwa mzima?
he went straight to him and asked him, do you want to be healed?
Amani. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Ni swali dogo
Simple question.
ambalo unaweza ukajibu kwa haraka kabisa.
You can quickly answer that question.
Unataka kuwa mzima?
Do you want to be healed?
Na kweli ni mgonjwa?
Are you really sick?
Ninajibu ndio, nataka kuwa mzima.
Yes, yes. I want to be healed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Lakini tunamuona huyu ndugu
But we see this man,
kwa mambo yalivyokuwa,
for the things he had,
teso la mtu,
the torture for the long time,
hakuwa na matumaini tena
he had no hope
ya kwamba anaweza akainuka,
that he would arise again,
ya kwamba anaweza akawa mzima,
that he will be healed,
ya kwamba anaweza kuwa vizuri.
that he can be okay.
Matumaini yameondoka, amekata tamaa ya kuishi, yuko pale akisubiria
Hope was gone. Totally disappointed to believe. He is there waiting
ni lini itatokea afe,
which day will come
afutike katika uso wa dunia.
for him to be out of this world.
Lakini hakujua ya kwamba mwenye uzima yupo anatembelea mahali pale.
But he didn't know the life giver is there around visiting.
Lakini hakuelewa kwamba mti uliokauka unaweza ukarudi kuwa na uhai tena.
He didn't know that the tree which is dried can come into life again.
Lakini hakujua ya kwamba matumaini yanarejea tena na uzima unarejea tena kama kwanza.
He didn't know that the hope has come again and that the life has come again as before.
Kwa ajili ya kukata tamaa
Because of disappointment,
akasema, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, maji yanapochemka, sina mtu wa kunitia birikani.
he said, I have no person to take me into the pool. When the water bubbles up, when the water bubbles up, I have no a person to put me in.
Yesu akaona viwango vya kukata tamaa kwa huyu mtu ni vikubwa sana, hana matumaini ya uzima.
Jesus saw the levels of losing hope. It was too much. He had no hope of life.
Lakini mimi nimekuja nilete uzima.
But I've come to give you life.
Mimi nimekuja
But I've come
na uzima, wapate uzima, waliokuwa hawawezi wawe salama.
to bring you life, to have you life. Those who are not able to be able,
Na katika jina la Yesu na kuhakikishia mtoto wa Bwana, usiogope.
in Jesus' name, fear not.
Yesu Kristo tuliye naye, yeye ni mtoa uzima, yeye yupo kututendea, yeye yupo kutufanyia, yeye yupo kufanya mambo yote kuwa mapya katika jina la Yesu.
Jesus we have. He is the life giver. He's here to give. He's here to do. He's here to do things, to be new in Jesus' name.
Sema amina katika jina la Yesu.
Say amen in Jesus' name.
Sema amina katika jina la Yesu.
Say amen in Jesus' name.
Biblia inasema alipomuuliza lile swali, asema sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa.
The Bible says, when he asked that question, he said, I have no person to take me to the pool. When the water bubbles up, yes, said,
Yesu akamwambia, inuka, simama, jitwike godoro lako uende.
rise up, stand up, take your mat and rise up,
Inuka, jitwike godoro lako uende.
pick up your mat and go.
Jamaa anainuka, anajitwika godoro lake, anaondoka.
That man rose up and he picked the mat up. He went.
Yuko vizuri, akiwa na uzima tele, akiwa na amani.
He was okay. Full of life, full of peace.
Ile amani iliyopotea imerejea sasa.
Peace which was lost has come again.
Kule kukataliwa ambako alikataliwa.
That of rejection, the rejection that he had.
Unajua hata kama una ndugu,
You know, even if you have brethren,
ndugu yako anaumwa
your relative is sick,
na ni kwa muda mrefu,
and it is for the long time.
inafika wakati ndugu anakuchoka.
It comes for a time, even your relatives are getting tired of you.
Hata ukiwauliza anaendeleaje,
When you ask them, how are you doing?
anaweza kujibu nashukuru Mungu kumekucha,
They will say, I'm okay. I thank God that a day has come.
kwamba huyu ni wakati wowote anaondoka,
That this guy anytime will go.
maana hali yake
Because his situation is not good.
sio salama, hali yake ni mbaya.
The situation is so bad.
Sasa fikiria miaka 38,
Think about 38 years.
utapisha tu miaka 38 ni umri wa mtu ambaye aweze kuwa na wajukuu kama aliwahi kuwa na watoto.
You just imagine 38 years. It's the age of a person who can have grandchildren, if you have children.
Ni umri mkubwa.
It's an age.
Umri wote huo akiwa mgonjwa.
38.
Biblia inasema Yesu alipomwambia yale maneno, akainuka, akajitwika godoro lake, akaondoka.
The Bible says, when Jesus spoke those words, he rose up. He picked up the mat. He went.
Biblia inasema nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
The Bible says it was a Sabbath day.
Wayahudi walipomuona
When the Jews saw,
wakamwambia, ndiyo, unajitwika godoro lako, lakini sio halali siku ya leo, maana leo ni Sabato, haipasi kujitwika godoro lako kuondoka.
they asked him, yes, you have picked your mat, but it is not lawful. For today, it is not lawful. Because today is a Sabbath. You are not supposed to pick up your...
Lakini nampenda huyu jamaa, nampenda huyu mtu.
But I like that guy. I like that guy.
Akasema pamoja na yote, lakini nataka niseme yeye aliyenifanya kuwa mzima ndio aliyenipa ujasiri huu, ndiye aliyenipa nguvu hii, ndio aliyonipa uzima huu.
He said, together with all that, but I want to tell you, he who has made me alive is the one who has given me the courage. He has given me the strength. He has given me life.
Ndio maana ninainuka kwa sababu ya neno lake, na mimi nainuka nikiwa mzima, ninamsikiliza yeye aliyeniambia, namsikiliza huyo, maana ameniambia nijitwike godoro, nami nimejitwika, niko salama.
That's why I have stood, because of his word. And I stand up, healed. I'm listening to him who has taught me that he's listening. For he has taught me to pick up my mat. And I picked up my mat. I am okay.
Acheni mseme ya kusema, lakini mimi niko salama.
Let me say, I am okay.
Semeni mnayoweza, lakini mimi niko salama.
Say, I am able. I am okay.
Nimeuona wema wa Mungu, nimeona Yesu aliyonitendea.
I have seen the goodness. I have seen what Jesus has done.
Mimi niko salama, mimi niko vizuri.
I am good. I am okay.
Akainuka akaondoka.
The guy stood up and went.
Akamuuliza, ni nani?
And he asked him, who was it?
Ni nani aliyekwambia?
Who was it? Who told you?
Yule mgonjwa akasema, mimi sijui, lakini yeye ameniambia tujitwike godoro, nikajitwika, niko salama.
That guy said, I don't know. I don't know that person, but he has told me to pick the mat and go, but I'm okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Siku nyingine anamkuta hekaluni,
The other day, he found him in the temple.
ameenda kuabudu,
He has gone to worship.
ameenda kumwabudu Mungu aliye hai,
He has gone to worship the living God.
ameenda kushuhudia matendo ya Bwana aliyomtendea.
He has gone to testify the great things of God.
Yesu anamkuta hekaluni, anamwambia, tazama umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata lilo baya zaidi.
Jesus met with him and he said to him again, look now, you are now alive. Do not sin again, so that the bad thing could face you again.
Huyo alipoona ya kwamba kumbe ni Yesu, akawarudia Wayahudi, akawaambia, jamani, Lile swali mloniuliza nimeleta majibu.
When he saw that, oh, it was Jesus. He went back to Jews. He told the Jews, The question you asked me have come with an answer.
Aliyeniambia niwe mzima sio mwingine, ni yule Yesu aliyebeba uzima wangu, ndiye aliyeniambia na mimi niko salama, na mimi niko mzima.
The one who has given me life, no, not one else. It is that Jesus who brought my life. It's the one who told me, and I'm okay. I am safe now.
Fanyeni mnaloweza kufanya, lakini mimi niko salama.
I am safe.
Ni Yesu amenitendea, ni Yesu amenitendea, ni Yesu amenitendea, ni Yesu amenifanyia.
Jesus has done. Jesus has done. Jesus has done. Jesus has done.
Niko salama katika jina la Yesu.
I am safe in Jesus' name.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kwa hivyo tunajifunza vingi katika ndani ya huyu mtu,
So we are learning a lot of things to this person.
na ambavyo tunatamani wewe na mimi nisiwe navyo
And that we wish you and I not to have
kwa neema ya Bwana aliye hai.
by the grace of God.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kwanza kabisa tunaona
First of all, we see
huyu mtu alikata tamaa kabisa.
this guy, he lost the hope completely.
Kata tamaa kabisa.
He had no hope completely.
Hakuwa na matumaini kabisa
He had no hope, surely,
kwa sababu ya shida aliyokuwa nayo kwa muda mrefu.
because of the trouble he had for a long time.
Wapo walioweza kumtia moyo lakini hakusikia.
There was people who encouraged him, but he refused them.
Unajua, unaweza ukatiwa moyo
Sometimes you may be encouraged,
alafu moyoni unasema
but also in your heart you say,
unatia moyo kwa sababu halijakukuta.
you encourage because you have not faced what I'm facing.
Unasema tu kwa sababu halijakukuta,
You say, because you have not faced what I'm facing today.
kwa sababu ya hali ambayo unapitia.
Because of the situation that you are going through.
Lakini huyu mtu alikata tamaa sana.
But this man lost the hope completely.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Alikata tamaa ya kuishi.
He had no hope to live.
Lakini pia
But also,
huyu mtu kama hivyo kwamba alikuwa ni mgonjwa wa miaka mingi.
that the guy was sick for a quite long time.
Kwa hiyo ilifikia hatua alikata tamaa kama mwanadamu.
It reached at a time he lost the hope as a human.
Lakini pia ndugu hawakuona uthamani wake tena.
But also, relatives had no value to him.
Ndugu hawakuona uthamani wake tena.
Relatives had no value to him.
Kwa navuta picha naangalia
I was trying to imagine and see,
kwamba alikuwepo mahali pale kwenye ile birika,
because it was that around that pool,
yuko amelala pale.
sleeping there.
Biblia inasema alikuwa na godoro lake.
The Bible says he was there with his mat.
Ina maana hata ndugu
That means even relatives,
kama walienda kumtembelea basi walishachoka.
if they were visiting him, they were tired.
Walisha sema kwamba huyu mtu itakalompata na huko huko limpate.
They said, relatives, let what happened happen to him.
Tukisikia habari ya kifo chake hatutashangaa,
When we hear about his death, we won't be shocked.
maana hali yake ni mbaya.
Because the situation was so bad.
Kwa ndugu hawakumjali tena.
So relatives, they cared not about the guy.
Kwa usikate tamaa hata kama ndugu hawakujali.
Do not be downhearted even if your relatives do not care about you.
Yupo anayekujali.
There is one who cares about you.
Jamani, yupo anayekujali.
There is one who cares about you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Lakini pia hakuwa na mtu wa kumsaidia.
But also, he had no an assistant to help him.
Hakuwa na mtu wa kumsaidia.
He had no person, any person to help him.
Ndio maana anasema sina mtu wa kunitia birikani.
That's why he said, I had no person to help me get into that water.
Maji yanapotibuliwa,
When the water bubbles up,
mgonjwa anayeingia wa kwanza
the first sick person when it gets in, become healed.
anakuwa mzima. Sasa mimi ninapojaribu kujiinua niweze kwenda,
When I'm trying to get into,
kuna mtu ananiwahi.
somebody else jump in.
Yesu hujui, ndio maana niko hapa miaka yote.
That's why Jesus, I'm here.
Lakini hakujua anayeongea naye ni nani.
He didn't realize a kind of person he was talking to.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kwa hakuwa na mtu wa kumsaidia.
So he had no any person to help him.
Lakini pia hakuwa na thamani yoyote.
But also, he had no value at all.
Ni sawa na habari za yule aliyekuwa kichaa.
It's like that person who was crazy.
Marko sura ya 5.
In the book of Matthew chapter 5.
Aliyekuwa kichaa, makao yake ni makaburini,
That mad person, his life was in the graveyard.
na alikuwa akilia huko na kujikata na mawe.
He was crying, cutting himself in that area.
Hakuwa na thamani,
He had no value at all.
hakuwa na thamani.
He had no value at all.
Lakini Yesu anayeona uthamani wako
But Jesus, who sees your value
na uthamani wangu,
and my value,
ndipo ananitendea na ndipo anakutendea, ndipo anakutendea.
is what he's doing. He's doing to you. It's what he's doing to you.
Hakuona uthamani.
He had no value, that guy.
Biblia inasema
The Bible says
kwamba yule jamaa alikuwa na mapepo mengi sana,
that guy had a lot of demons.
na wamejaribu kumsaidia,
They tried people to help him.
wamemfunga kwa minyororo na pingu, lakini hawakuweza.
They tied him with a chain.
Thamani yake imeondoka,
His value was gone.
kama walivyo vichaa leo tunaowaona maeneo maeneo.
Just like other mad people we see in our street.
Tunaona ni mtu ambaye hana thamani, lakini Yesu akiangalia anaona bado kuna uthamani juu ya huyo mtu.
A person with no value. But when Jesus sees, he sees the value of a person.
Bado huyo mtu mimi kama Mungu ninaona uthamani juu yake.
He sees the person as God. He sees value, Jesus.
Ninaona kwamba ni kwa sababu yake nilimfia, ni kwa sababu yake niliteswa, ni kwa sababu yake niliteswa, niliumizwa kwa ajili yake.
Jesus sees like if you are a reason why he died. It's because of you he was dying. It's because of you he was dying. He was beaten because of you.
Ninauona uthamani, ninauona uthamani.
Jesus saw the value. Jesus sees the value.
Hata kama watu hawaoni uthamani wako, yupo mtetezi aliye hai anayeona uthamani wako, anayeona uthamani wako, ambaye Ayubu alisema, mimi ninajua mtetezi wangu yu hai, hatimaye atasimama juu ya nchi, pamoja na mwili wangu kuadhibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili nitamuona Bwana, nitamuona Bwana, nitamuona Bwana.
Even if people do not see, the living one is here who sees your value. Who sees your value. Who is saying, I know my Redeemer is alive. He will stand on earth together with the body beaten. Without a body, I will see the Lord. I will see the Lord. I will see the Lord.
Mtetezi wako yu hai, amebeba uzima wako, amebeba matumaini yako.
My Redeemer is alive. He has carried your life. He has carried your hope.
Hakuna anayeona uthamani wako, hata wazazi hawajui uthamani wako,
No one sees your value. Even your people do not know your value.
hata mume hajui uthamani wako.
Even your husband do not know your true value.
Uthamani yupo anayejua uthamani wako, yupo anayejua spare zote za mwili wako, yupo anayekujua, yupo anayenijua, yupo anayekujua mpendwa, yupo anayekujua.
There's the one who knows your value. There is one who knows all the kind of prayers of you. There is one who knows you. There is one who knows me. There is one who knows you, brethren. There is the one who knows you.
Usiumie, usikate tamaa, usivunjike moyo.
Do not be hurted. Do not be disappointed. Do not be doubted.
Hauna mtu ni kweli, hamna mtu kukusaidia ni kweli, lakini yupo aliye hai, yupo aliye hai, yupo mtoa uzima, yupo anayerejeza matumaini, yupo anayeleta uhai, yupo aliye hai, yupo kukusaidia, yupo kukuinua, yupo kukuponya, yupo kukubariki.
It is true. There's a time for it. There is one who is alive. There is one who is alive. The last giver who give up, who bring life. There is one to here to help you. You lift you up, to heal you. He's ready to bless you.
Haijalishi shida ulionayo imedumu kwa miaka mingapi, imekutesa kwa namna gani, lakini yupo Mungu aliye hai, lakini yupo Mungu aliye hai, lakini yupo Mungu aliye hai aliyekutoa huko na kukuleta hapa.
No matter problem that you have, how long you have been with it. It has tortured you for how long? There is God who is alive. There is God who is alive. There is God who is alive, who brought you from there to bring you here.
Yeye ana kusudi, ana kusudi.
He has a purpose. He has a purpose.
Ni kwa nini amekuleta?
Why he has brought you?
Na yupo kukusaidia, yupo kukuinua, yupo kukubariki.
He's here to help you, to lift you up, to bless you is here.
Usikate tamaa wewe, usivunjike moyo wewe, usikate tamaa wewe.
Do not lose hope. Do not be downhearted. Do not lose hope.
Aliyeianzisha kazi ndani yako yuko hai, yuko hai kukusaidia, kukuinua, kukutia moyo.
Initiator of our faith in you is alive. Is alive to help you, to lift you, to encourage you.
Msaada wa mwanadamu kuna Wakati unaisha, kuna wakati una expire, lakini msaada wa Jehova unadumu daima, unadumu daima, unadumu daima, unadumu daima.
The help of a man Sometimes it has an end. Sometimes expires. But the help of Jehovah dwells forever. Dwells forever. Dwells forever. Dwells forever.
Yesu akiwa mahali pale, Biblia inasema akiwa Yesu ni mtoa uzima, amefika mahali pale kwa walio wagonjwa wawe wazima tena, wawe salama tena, wasiwe na magonjwa tena, waponywe, wainuliwe, warudi kwenye yao, warudi kwenye usalama, warudi kwenye kufurahia maisha, warudi kwenye kufurahia maisha, warudi mahali pale.
Jesus, when he was there, the Bible is saying, when Jesus is the life giver, he went there to the sick man to become alive again, to come alive again, to have no sickness again, to have healed, and to be lifted up, get back to their normal, to go back to their safety, to go back to joy of life, to continue of joy of life. But that place,
Yesu mtoa uzima anafika, anasema nilikuja kwa ambao waliokuwa wawezi waweze kusimama tena, waweze kusimama tena.
Jesus the life giver reached. He said, I have come to those who are unable to stand up again. To stand up again.
Ndio maana anasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa kuwa amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia mateka uhuru wao, amenituma kuwatangazia wafungwa habari ya kufunguliwa kwao, na walioteswa habari ya uhuru wao, na kutangaza mwaka wa Bwana, na kutangaza mwaka wa Bwana, na kutangaza mwaka wa Bwana.
That's why he's saying, the Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me to preach the poor the good news. He has sent me to announce you your freedom. He has sent me to proclaim to the captive about their healing, to those who are tortured, the freedom, to declare the ear of the Lord, to declare the ear of the Lord, to declare the ear of the Lord.
Yesu amekuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele.
Jesus has come to have you life, to have it in abundance.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Hata kama unaumwa usipate shaka.
If you are sick, fear not.
Ili kumthibitisha huyu Yesu ya kwamba anaponya, lazima awepo mgonjwa.
To be assured of this Jesus, that he, there must be a sick person.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Ili kumthibitisha ya kwamba huyu ni mtoa uzima, lazima wawepo watu ambao wana mashaka na uzima wao.
To prove Jesus is a life giver, there must be sick people
Ili kumthibitisha ya kwamba Yesu anafufua, lazima wawepo waliokufa.
just to prove that Jesus resurrects. There must be dead men
Ili kuonyesha ya kwamba Yesu anafufua, ili kuonyesha ya kwamba Yesu anaponya, lazima wawepo wagonjwa.
to show that Jesus is bringing life. To show Jesus heals. There must be sick people.
Kwa hiyo usihofu,
So fear not.
usihofu, asubuhi yako inakuja, inakuja, inakuja.
Fear not. This morning, your morning is coming. Your morning is coming. Your morning is coming.
Nani ajuae?
Who knows?
Yamkini leo ndiyo asubuhi yako, yamkini leo ndiyo asubuhi yako, ndiyo asubuhi yako.
Maybe today it is your morning. Maybe today it is your morning. It is your morning.
Umelia sana,
You have cried. It is enough.
futa machozi.
Weep your eyes.
Umelia sana, yatosha.
You cried too much. Enough.
Yeye Jehova Mungu aliye hai yupo kutusaidia, yupo kutupa matumaini tena, yupo kutupa amani, yupo kutupa salama.
Jehovah the living is here to help you, to return our hope, to give us peace, to give us safe.
Huyu Jehova Mungu aliye hai, huyu Jehova Mungu aliye hai, huyu Jehova Mungu aliye hai, huyu Jehova Mungu aliye hai.
The Jehovah the living one. Jehovah the living one. Jehovah the living one. Jehovah the living one.
Jamani, Yesu anatupenda.
Jesus loves us.
Jamani, Yesu anatujali.
Surely Jesus loves us.
Hivyo hivyo ulivyo, Yesu anakujali.
The way you are, Jesus loves you.
Hivyo hivyo ulivyo, Yesu anakujali.
The way you are, Jesus cares about you.
Mapungufu ulionayo ndio yanakamilisha wema wa Mungu aliye hai, ndio yanakamilisha wema wa Mungu aliye hai.
Your weaknesses, He fulfilled by the grace. He fulfilled for the goodness of God.
Hivyo hivyo ulivyo, Yesu anakupenda, Yesu anakujali, Yesu anaona uthamani wako, Yesu anakujali sana.
The way you are, Jesus loves you. Jesus cares about you. Jesus knows your value. Jesus cares you more.
Hakuna aliyeona uthamani wako.
No one knows your value.
Wengi wanakubeza, wengi wanakusimanga, wengi wanakuona ufai.
Many do not care about you. No man speak bad about you. Men speak bad about you.
Wakikuona wanatamani wasikuone.
When they see you, they want even not to see you.
Hao ni wanadamu, hao ni wanadamu, hao ni wanadamu, hao ni wanadamu.
Those are men. Those are men. Those are just men. Those are just human.
Weza kusema mimi ninaacha ninachokifanya, ninaacha huduma hii kwa sababu ya maneno ya watu.
You can say, I'm living what I'm doing. I'm living the ministry because of their word.
Aliyekuita sio mtu.
Who has called you is not a man.
Wanadamu wana maneno na hautayazuia, lakini Mungu analo neno.
People have words. You cannot stop them. Jesus has word.
Anapotamka neno, anapotamka neno linatokea.
When God speaks, when God speaks a word, it happens.
Alitamka neno ya kwamba uwe mzima, akawa mzima.
When he speaks out, that you became sickness, it became alive.
Alitamka neno akajitwika godoro lake akaenda.
Walk away. Stand up with the bed.
Anaweza tamka neno kwako, anaweza tamka neno kwako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
He can speak away to you. He can speak away to you. In Jesus' name,
Bwana na akusaidie, Bwana na akufute machozi, Bwana akupe matumaini mapya, Bwana akupe kuendelea mbele katika jina la Yesu aliye hai.
God help you. God wipe your eyes to give you another hope so you can continue in Jesus' name.
Shangilia Kristo Bwana aliye hai.
Celebrate for Jesus.
Shangilia Jehova Mungu aliye hai.
Celebrate for Jehovah the living God.
Shangilia Jehova Mungu aliye hai.
Celebrate for Jesus.
Mungu anakujua.
God knows you.
Mungu ananijua.
God knows you.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Na Mungu ananipenda.
And God loves me.
Mungu ananipenda.
God loves me.
Ndio maana niko leo hapa.
That's why I'm here.
Ni Mungu ananipenda.
Because God loves me.
Ni Mungu ananipenda.
God loves me.
Wapo wanadamu walitamani kukufuta katika uso wa dunia, lakini aliyebeba uhai, aliyebeba uhai hajaruhusu wewe uondoke.
There are people who desire to erase you from the world. There's the one who carried your life. There's the one who carried your life. Has not allowed you to go.
Hajaruhusu wewe uondoke.
Has not allowed you to die.
Baba, nataka niseme watoto wa Bwana ya kwamba tupo kwa sababu ya Bwana, na usitishwe na korona.
I want to say, people of God, we are here because of God. Do not be shaken by COVID.
Korona isitutishe wapendwa, isitutishe.
COVID should not shake you. Should not shake you, COVID.
Watoto wa Bwana ni majasiri kama simba.
The children of God is so bold like a lion.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hali ilivyo, mtu akipiga chafya wanamwangalia mara mbili mbili.
When somebody is sneezing now, people are looking at around here.
Usije kusababisha shida wewe, toka
You may not cause a problem now. Go.
kwako. Mtoto wa Bwana aliyebeba uzima wako, aliyebeba uzima wako ni huyu Yesu Kristo aliye hai.
To you, the Son of God, the one who killed your life, who has killed your life, is Jesus the living one.
Ni Yesu Kristo aliye hai.
Jesus the living one.
Akitaka wewe uondoke, hamna kitakachozuia.
If he wants you to go, nothing will stop him.
Hamna kitakachozuia.
There is nothing to stop Jesus.
Utaondoka, nitaondoka kwa ruhusa ya Jehova, nitaondoka na utaondoka kwa ajili ya Bwana Mungu aliye hai.
You will go. You will go. With the allowance, by the admission of God, you will go. I will go and you will go. Because of Jesus.
Na nikiondoka sipate mashaka.
And if I go, fear not.
Kwenye ratiba ya Bwana nimemaliza kazi.
In the plan of God, I'm done.
Kwenye ratiba ya Bwana nimemaliza kazi.
In the plan of God, I have done.
Ratiba zetu taweza kusema mengi.
My timetable, I can speak a lot.
Kazi ndio ilikuwa bado, kazi ndio ilikuwa inaanza.
Maybe the work has not been done. Maybe it was just beginning.
Mungu angemwachia miaka miwili asingekuwa hapa.
If God could give him 2 more years, he could not be here.
Ratiba ya Mungu, kamaliza kazi.
The plan of God, he has done with you.
Kazi aliyotumwa kuifanya amemaliza.
Your work you'll be given, you have done.
Hatutaondoshwa kwa sababu ya kiburi cha korona.
We will not go because of COVID-19.
Tutaondoshwa kwa sababu Bwana ametaka tuondoke.
We will go because Jesus wants us to go.
Jamani amina.
Amen.
Jamani amina.
Amen.
Aliyebeba uzima ni Yesu Kristo aliye hai.
Who has kind of life is Jesus the living one.
Ni Yesu Kristo aliye hai.
He is Jesus the living one.
Nikutie moyo katika jina la Yesu.
I want to encourage you in Jesus' name.
Nikutie moyo katika jina la Yesu.
I want to encourage you in Jesus' name.
Simama na huyu Mungu aliye hai.
You see this Jesus the living one.
Simama na Bwana Jehova aliye hai.
You see Jehovah the living.
Simama na Bwana Mungu aliye hai.
You see the Lord God.
Usiogope.
Fear not.
Simama na Mungu aliye hai.
Stand with God the living one.
Simama na Mungu aliye hai.
Stand with God.
Kitabu cha Zaburi 27 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Psalm 27 from verse 1. The Bible says, the God is my life and my salvation. Whom should I fear?
Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimuhofu nani?
God is my stronghold. Whom should I fear?
Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu.
They do bad. When they came to me,
Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka.
while people were torturing, they fall down.
Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa.
When I'm there, starting to fight me, my heart will not fear.
Vita vijaponitokea, hata hapo bado nitatumaini.
If the war will come, Even there I will have hope.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
For one word I want from God, and that is the word I'll be searching. To stay in the Lord all of my days, to look upon the days of the Lord, to meditate in his house.
Ninajua Bwana atanihifadhi bandani mwake, atanihifadhi siku ya mabaya, atanihifadhi siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara yake.
I know the Lord will protect me in his house, will keep me in the days of bad of days, will keep me in the days of bad, will protect me.
Huyu ndiye Mungu aliye hai.
That is God, the living one.
Huyu Mungu aliye hai, akiwepo upande wangu, akiwepo upande wako, hakuna kitakachosimama juu yako.
That is the living God. When he is in your side, when he is in your side, nothing will stand against you.
Nataka nikwambie, hakuna aliyesimama juu yako.
I want to tell you, no one can stand on top of you.
Wapo watu wamesimama mbele yako, lakini Mungu hajaruhusu watu wasimame juu yako.
There are people who stood before you, but God has not allowed them to stand on top of you.
Yeye Mungu Jehova ndio amesimama juu yako.
Jehovah is on you.
Yeye Mungu Jehova ndio amesimama juu yako.
Jehovah is on top of you.
Watu waweza simama mbele yako wakikuonyesha njia.
They may stand before you to show you a way.
Watumishi wa Bwana, wachungaji wetu wamesimama mbele yetu wakituonyesha njia, wakituongoza.
Our pastors, they are standing before us to show us the way, to lead us.
Wanangu piteni hapa, wanangu piteni hapa, wanangu piteni hapa.
My brethren, pass here. This is the way, peace here. My children, pass here.
Lakini aliye na hesabu ya maisha yako ni huyu Yesu Mwokozi aliye hai, ni huyu Yesu Mwokozi aliye hai.
But the one with your number, Jesus has a plan of your life. Savior Jesus Christ.
Simama kwake, jikabidhi kwake, jidhabihu kwake, jitoe kwake.
Stand with him. Dedicate to him. Dedicate yourself to him. Give him to him.
Yeye atakusaidia, yeye atakuinua, yeye atakuponya, yeye atakubariki, yeye atakupandisha juu, yeye atakutoa mahali ulipo, mahali pa maumivu, mahali pa kudharauliwa, mahali pa kuonekana sio.
He will help you. He will lift you up. He will heal you. He will bless you, Jesus. He will lift you up. He will take you places. From the place of earth to the place of good. From the place where you are despised, but this Jesus, this Jesus, this Jesus will lift you from there.
Lakini huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu atakuinua hapo, atakuinua hapo, atakuinua hapo, atakuinua hapo katika jina la Yesu.
Will lift you from there. Will lift you from there. Will lift you from there. In the name of Jesus.
Na utiwe nguvu kwa jina la Yesu.
Be encouraged.
Acha kulialia kwa jina la Yesu.
Stop crying.
Acha kulialia kwa jina la Yesu.
Stop crying.
Yupo aliye hai, yupo aliye hai, yupo ambaye hafi tena, yupo aliye hai katika jina la Yesu.
There is one who is alive. There is one who is alive, who is not dying. There is one who is alive. In Jesus' name.
Jamani, amina.
Amen.
Yohana anamuona Yesu kwenye Ufunuo.
John saw Jesus in Revelation.
Anamuona Yesu kwa namna ya pekee.
He saw Jesus in Revelation.
Anamuona Yesu kwa namna ya ajabu, ya kwamba sio yule Yesu tuliyezoea kuwa naye tukiegama kifuani pake.
He saw Jesus in a different way. That he was not Jesus, the one they used to, lying on his chest.
Kwenye Ufunuo anamuona Yesu kwa namna ya ajabu.
In Revelation, he saw God, Jesus, in a different way.
Anamuona akimetameta, anamuona miguu yake kama shaba, macho yake kama mwali wa moto.
He saw him shining. He saw him like a bronze. His eyes like a ray of fire.
Na alipomuona akaanguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
When he saw him, fell down to him like a dying person.
Yesu akamshika akamwambia, ni mimi naliye hai, nalikuwa nimekufa, sasa niko hai milele na milele.
Jesus touched him. He told him, what is it? I am alive. I was dying, but I'm alive forever and forever.
Ninazo funguo za mauti na kuzimu.
I have keys, keys of life and hell.
Mimi niko hai ili nikusaidie, ili niwasaidie, ili niwasaidie.
I am alive to help you, to help you, to help you.
Nimekuja kukuonyesha mambo ambayo hayana budi kutokea, mambo ambayo hayana budi kutokea, nayo yatatokea, nayo yatatokea.
I've come to show you things which should happen, things which must happen, and they will happen. They will happen.
Jamani, sema amina katika jina la Yesu.
Amen in Jesus' name.
Sema amina katika jina la Yesu.
Amen in Jesus' name.
Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Umelibeba kusudi la Mungu aliye hai.
You have kept the purpose of God.
Jamani, amina.
Amen.
Tungekuwa tuna simu ya Yusufu, tungempigia simu Yusufu.
If you had a phone number of we could ring Joseph.
Yusufu, ilikuwaje? Ilikuwaje?
and ask, 17 years, you are through troubles up to 30.
Miaka 17 unaanza mapito mpaka miaka 30 ndio unaingia kwenye waziri mkuu.
Is when you get to the prime minister position.
Ilikuwaje?
How was it? How was it?
Ilikuwaje? Atakwambia yeye aliye hai, aliyebeba maisha yangu, hakuruhusu nife, hakuruhusu nife, ila aliruhusu niuzwe, aliruhusu niuzwe, na nikauzwa kweli, nikanyanyaswa kweli, lakini sikumwacha Mungu, lakini sikumwacha Mungu, lakini sikumwacha Mungu.
And he could say, the living one who held my life did not allow me to die. Did not allow me to die. But he allowed me to be sold. He allowed me to be sold. And I was sold. I was tortured. But I did not leave him. I did not leave him. I did not leave him.
Ndio maana unaniona.
That's why you see me.
Lakini ukiwauliza na ndugu zake, mlijisikiaje alipojitambulisha Yusufu kwenu?
If you ask the relatives, what happened when he introduced to you Joseph?
Wanaweza kuambia tulitamani
They could say, we desired
ardhi ipasuke
the land to open and we get in.
alafu tuingie. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Habari za huyu mtu tuliyemsoma,
The news we have read about this guy,
aliporudi na uzima wake,
when he came with healing,
wale watu waliosema vibaya juu yake
people who spoke bad about him,
walitamani ardhi ipasuke,
they desired maybe the land could have an opening.
na wengine walitamani usiku huo wamkamate wamuue.
Others desired maybe that night they could catch him and kill him.
Lakini yeye aliyetoa uzima ana kusudi la kuendelea mbele, ana kusudi la kuendelea mbele.
But the one who gave life had the purpose to continue forward. Had the purpose to continue carrying forward.
Aliyekupa uhai ana kazi na wewe, ana kazi na wewe.
Who gave you life? He had the work with you. He had the work with you.
Hujamaliza kazi.
You have not finished.
Unapokuwepo na uzima huu, fanya bidii, tumika kwa Jehova, maana ana kazi na wewe, maana ana kazi na wewe.
When you have this life, be diligent. Serve Jesus. For he has a purpose. He has a work with you.
Ndio maana amekuacha, ndio maana ameniacha, ndio maana amenipa uzima tena, ndio maana amenipa uzima tena.
That's why he has loved you. That's why he has given you life. That's why he has given me again the life. That's why again he has given me life.
Tuliokuwa hatufai wapendwa, Mungu ametupa uzima tena.
When who had no value, God has given us the life.
Mungu ametupa uzima tena.
God has given us life.
Mungu ametupa uzima tena.
God has given us again the life.
Kuna wakati ilifika mimi kama mwanadamu nilikata tamaa, nikamwambia Mungu, ni nini?
There was a time I, as a person, I was down and asked God, what is it?
Ni nini Mungu wangu?
What is it, my God?
Bwana, ni wakati labda wa kunichukua niondoke.
Lord, maybe it's the time for me to go.
Ni miaka sasa kama 20, 19 iliyopita.
It's almost 20 years, 19 years ago.
Mungu, ni nini hii?
What is it? I asked God.
Bwana, ni nini?
What is it?
Bwana, ni nini hii?
What is it, God?
Bwana akaniambia, tena andiko nilikuwa sijawahi kulisoma.
And God said, the scripture that I had never studied.
Akaniambia, neema yangu ya kutosha,
And God said to me, my grace is enough.
wema wangu utimilika wakati wa udhaifu.
My goodness be fulfilled all the time.
Kwambia Mungu, natamani nitumike kwako, lakini naona kizuizi kwangu kinanizuia.
I said, God, I'm desiring to serve you. But I see an obstruction.
Lakini akaniambia, neema yangu inakutosha, neema yangu inakutosha, neema yangu inakutosha.
But God said, my grace is sufficient. My grace is sufficient. My grace is sufficient.
Amwambia Mungu wangu, nifanye kama upendavyo, nifanye kama upendavyo.
I told my God, do me the way you want. Do me the way you want.
Na akaniambia, kwenye kazi yangu hautapata shida, kwenye kazi yangu hautapata shida, kwenye kazi yangu utahudumu sawa sawa, kwenye kazi yangu utaongea sawa sawa, kwenye kazi yangu utanitangaza mimi.
He said, to my work, you will have no problem. To my job, you will have no problem. To my work, you will serve me. In my work, you will speak well. To my job, you will speak about me.
Na nikuhakikishie Bwana aliye hai, nimemuona Mungu Jehova, ninamuona Bwana Jehova, ninamtazama Mungu aliye hai, yeye aliyeniita ana kazi ya kufanya, ana kazi ya kufanya.
And God, I say, I have seen him. I have seen him. I look upon him. The one who has given me life. He has a work to do. He has a work to do.
Usikate tamaa.
Do not be disappointed.
Unapitia wapi?
Where are you going through?
Ni wapi unapita?
What are you going through?
Usikate tamaa, usikate tamaa.
Do not be discouraged. Do not be discouraged.
Yeye aliyebeba uhai wako anakupenda.
Who has carried of your life loves you.
Yeye aliyebeba uhai wako anajua uthamani wako, anajua uthamani wako.
He who carried your life, he knows your value. He knows your value.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu
In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ.
In the name of Jesus Christ.
Inuka, jitie nguvu kwa jina la Yesu.
Stand up, be empowered.
Kama ni uso umekunjamana, wewe unainuka, unajipaka mafuta.
In Jesus' name. Your face is, you rise up.
Ambie Yesu, mimi niko salama.
Tell Jesus that I'm okay.
Ambie Yesu, mimi niko salama.
Tell Jesus that I'm okay.
Najua Yesu umeniachia jambo hili, una kusudi.
I know Jesus, you have allowed this one to come.
Una kusudi.
I know there is a purpose.
Jamani, Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tunamsoma habari ya Paulo.
We read about Paul.
Aliambiwa ya kwamba neema yangu inakutosha.
He was told that my grace is sufficient.
Alikuwa na shida ambayo ameomba, Biblia inasema mara tatu, lakini bado Mungu akamwambia neema yangu inakutosha.
He had some problem. He prayed it 3 times, the Bible says, but still God. God said, my grace is sufficient.
Mimi niliyebeba uzima wako, niliye na kusudi lako, niliye na kusudi la mwito wako, mimi niliye hai, mimi niliyekuita, nina kusudi na wewe, nina kusudi na wewe.
The one who carried your life, I have your purpose. I have the purpose of your call. I'm alive. Who is me who have called you? I have a purpose with you. I have a purpose with you.
Na mwito wa Paulo, ukisoma Matendo sura ya 9, ndipo utaona mwito wa Paulo.
The call of Paul stood up again in chapter 9. There I swear you can see the call of Paul.
Usijiulize kwa nini aliteswa, kwa nini alikuwa anateseka, na Mungu alikuwa amempenda kwa nini?
Don't ask you why he was tortured. Why he was tortured. And God was loved.
Sura ya 9 inajibu ya kwamba huyo ni chombo changu kiteule, huyo ili alibebe taifa, na imempaswa kuteswa kwa ajili ya jina langu.
Why? Chapter 9 has an answer. That this is my vessel. This is my vessel. He must be tortured by my name.
Kwa yote aliyoyapitia anakamilisha ule wito ambao Bwana alimuita.
All the things he went through. Chapter 9. Chapter 9 is fulfilling.
Wewe una wito wako Bwana aliyokuita.
That is your call. That is your call.
Simama kwa zamu yako, simama kwa zamu yako, na Bwana atakutia nguvu, na Bwana atakuwezesha, na Bwana atakupaka mafuta, na Bwana atakutumia.
Stand at your position. Stand into your position. God will empower you. God will enable you. He will anoint you. He will use you.
Na unapotumiwa, nyenyekea kwa Jehova.
And when you are used by God, be humble to God.
Jamani, amina.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Jamani, yupo Yesu katikati yetu kutusaidia.
Jesus is alive in our ministry to help us.
Yupo Yesu katikati yetu kutuinua.
Jesus is alive in our ministry to lift us.
Yupo Yesu kuinua hata uchumi wako.
Jesus is alive to lift your economy.
Wakati mwingi umefika, umejiuliza maswali sana.
There's a time has come. You've been asking many questions.
Bwana, sina mtu wa kunitia birikani,
I have no person to take me to the pool.
sina mtu wa kunipa mtaji,
I have no person to give me a capital.
sina mtu wa kunipa pesa,
I have no person to give me money.
sina mtu wa kuniwezesha.
I have no person to help.
Ni kweli mtu hayupo, lakini yupo Yesu, lakini yupo Yesu, lakini yupo Yesu.
It is true, a person is not around. But Jesus is there. There is Jesus. There is Jesus, brethren.
Wapendwa, wapendwa, yupo Yesu aliyemwinua huyu akawa mzima.
Brethren, Jesus is alive. Who rose him and gave life.
Yupo kutuinua, yupo kutusaidia, yupo kututia nguvu, yupo kutuwezesha, yupo kutubariki, yupo kutubariki, yupo kutupa kazi kwa wasio na kazi,
He's here to lift us. He's here to help us. He's here to empower us, to strengthen and to help us. He's here to bless. He's here to bless. He's available to give work to those who have no work.
yupo kuwapa watoto kwa wasio na watoto,
He's available to give children to those who have not.
yupo kuwapa watoto kwa wasio na watoto.
He's here to give children to those who have not children.
Yesu yupo, Yesu yupo kutusaidia.
Jesus is here. Jesus is available.